Kwa majina anaitwa Judith Baisoni Mwambola, ni mwenyekiti wa kamati za wanawake mkoa wa Manyara. Tumekuja kutoa leo misaada au matendo ya huruma kwa jamii. Lengo ni kwa ajili ya kuwapa pole, kuwafariji. Maanake tungekaa nyumbani tusingeweza kumuona mgonjwa, tungekaa nyumbani tusingeweza kujua kwamba wenzetu wana shida gani. Lakini kwa sisi kama TUGHE tumekuja kwa ajili ya kuwaona na kuwapa pole na kuungamana nao kwa siku ya leo, kwa sababu tunaenda kilele ya siku ya mwanamke ambayo itaenda kufanyika tarehe 8. Tutambue kwamba unapomwezesha mtoto wa kike ndio taifa la kesho, kama sasa tulivyo kwamba rais wetu wa Tanzania ni mama, ni mwanamke. Kwa hiyo zama ile ya zamani ya kusema mwanamke ni kiungo dhaifu tunaipinga na tunaendelea kuitokomeza. Jamii itambue kwamba mwanamke ndio kila kitu, mwanamke ni nguzo, mwanamke ndio msaada katika jamii.
Kwa majina naitwa Veronica Paulo, ni katibu kamati za wanawake TUGHE mkoa wa Manyara. Sisi kama wanawake na katika kilele cha siku ya mwanamke duniani tumejiandaa kuja kuwaona wamama wenzetu katika hospitali ya mkoa, na washauri sana kumtetea mtoto wa kike, kwa sababu mtoto wa kike akitengenezwa utakuwa umetengeneza taifa la kesho. Lakini pia sasa hivi kuna unyanyasaji mkubwa juu ya mtoto wa kike, kwamba mtoto wa kike asisome, mtoto wa kike asipate hiki, mwanamke asiwe na stahiki, labda ameolewa asiwe na haki kwao, kwa wazazi wake na nini. Lakini hicho kitu sasa hivi hakipo tena, kwa sababu mwanamke ana uwezo wa kufanya chochote. Wanawake sasa hivi tunajiunga na uongozi mbalimbali.
Naitwa Dr. Tagula Mlima, ni daktari wa idara ya mama na mtoto. Hapa nasimama kama mwakilishi wa mkuu wa kitengo cha idara cha mama na mtoto. Napenda kuwashukuru wanawake wa TUGHE kwa kutuletea vifaa mbalimbali ambao ni pamoja na watumishi pamoja na wagonjwa wetu kwa ajili ya kutusaidia katika vitu mbalimbali.
Naitwa Regina Elias. Naomba taasisi zingine ziendelee kutoa misaada kama sisi tulivyopewa msaada.
Jina naitwa Vailin Oswald, ni katibu wa afya hospitali ya rufaa mkoa wa Manyara. Leo tumetembelewa na wanawake ambao wametoka ofisi ya TUGHE mkoa wa Manyara. Wanawake hao wamekuja kwa upendo kututembelea hospitalini, lakini pia wamekuja kufanya matendo ya huruma wodi ya wanawake. Wamekuja kutuletea vifaa mbalimbali kwa ajili ya matumizi ya wagonjwa ambao ni wazazi, lakini pia kidogo kwa ajili ya staff ambao wanaendelea kutoa huduma eneo hili. Kwa kipekee kabisa ni washukuru ofisi ya TUGHE mkoa wa Manyara, TUGHE Taifa pamoja na makao makuu ya TUGHE kwa namna ambavyo wamewezesha zoezi hili, hasa wanawake hawa ambao wamejitoa kufika hospitalini kwa lengo la kufanya matendo ya huruma katika kipindi hiki cha kuelekea maadhimisho ya sikukuu ya wanawake duniani. Wanawake pamoja tunaweza, kazi iendelee. Wito unaotoa kwa wadau wengine ambao wako ndani ya mkoa wa Manyara na wengine pia ambao wako nje ya mkoa wa Manyara, hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Manyara ni hospitali ambayo bado ni changa, kwa hiyo tunaendelea kuboresha huduma ambazo zinatolewa hospitalini. Tulikuwa tunaomba kama kuna fursa inatokea, tunaomba waje kututembelea, lakini pia wanakaribishwa pia kwa misaada mbalimbali. Tunapokea, bado tuna uhitaji wa vifaa, tuna uhitaji wa huduma mbalimbali za mahitaji ya kijamii. Kwa hiyo tunaomba waje kwa lengo la kuboresha huduma. Lakini pia tunaishukuru serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ametuwezesha sana kwenye upande wa vifaa tiba. Hospitali yetu na vifaa tiba vingi ambavyo tumevipokea hasa kwa kipindi hiki ambacho serikali iko madarakani. Kwa hiyo niombe huduma zitaendelea kuboreshwa, lakini pia kwa wadau ambao wako nje na ndani ya mkoa tunawaomba pia watumie fursa hii kuendelea kuja kutusapoti ili huduma ziendelee kuboreka ambazo zinatolewa ndani ya hapa, lakini pia nje ya mkoa kwa ujumla.